E bwana, leo tutachungulia kwa ufupi tambala hili hapa kwa jina la Sinners lake Michael B. Jordan la mwaka 2025. Sinners ni bonge moja la movie, naweza nikaliweka kwenye listi ya matambala makali yalotoka mwaka huu. So kama hujaliona fanya kulitafuta ulitazame, maana ni bonge moja la movie, ni 10 over 10. Setting ya movie hii ni ndani ya Mississippi nchini Marekani, miaka ya nyuma kidogo, kama miaka ya 1930 huko, enzi za utumwa huko nchini Marekani, hasa kwa watu weusi. Naam, tulifungue sasa stori kamili la picha hili. Picha letu linafunguliwa na kijana Sammy Moore, muite Preacher Boy sababu ni mtoto wa mchungaji. Sammy anaingia kanisani katikati ya ibada iliyokuwa inaongozwa na baba yake, akiwa akashikilia gitaa ambalo lilikuwa limechoka sana, huku akiwa akachafukwa na damu mwili mzima. Baba yake anaanza kumuonya Sammy kwa kusema, umeingia kwenye njia ya uovu mwanangu, unatakiwa kurejea kwenye njia ya haki. Naam, huo ndio ufunguzi wa movie yetu. Sasa kujua kisa kamili, nini kilimpata kijana Sammy hadi kuchafukwa na damu hivyo, na kwa nini baba yake amwambie kuwa kaingia kwenye njia ya uovu, ni njia gani hiyo aloingia kijana Sammy? Sasa kuyajua hayo, movie yetu inatupa flashback kidogo na kuturudisha nyuma kwa masaa 24 kabla ili kupata stori kamili. Hapa anaonekana kijana Sammy baada ya kumaliza kazi nzito aliyopewa na baba yake. Anamfuata baba yake na kuomba muda wa kupumzika na kufanya kitu akipendacho zaidi, si kingine bali muziki. Sam alikuwa na mapenzi mazito sana na muziki. Alikuwa akipenda sana kucheza nyuzi za gitaa na kuimba, jambo ambalo hakulipenda sana baba yake, kwani yeye anaamini muziki ni kazi ya shetani na ilikuwa chukizo kubwa sana kwa Mungu. Hivyo kabla hajaondoka, anampa maonyo na kumsindikiza na ujumbe wa Biblia kutoka kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13. Naam, jaribu halikuwapata nyinyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Sammy anachukua gitaa na kuondoka, lakini anapofika nje anakutana na ndugu zake wawili Smoke na Stack. Hawa ni mtu mmoja ambaye ni Michael B. Jordan mwenyewe, ambapo kwenye movie hii kacheza kama mapacha Smoke na Stack, ambao walikuwa majambazi jijini Chicago, Marekani, lakini sasa wameacha na kurudi nyumbani huko Mississippi, si ndio? Smoke na Stack wanakuja na idea ya kufungua chimbo la burudani kwa watu weusi ambayo inakuwa kama baa kwa ajili ya kuuza ulabu na kupiga muziki wa live kutoka kwa watu weusi tu ambao wenye vipaji mahiri kweli kweli. Hivyo wanaanza kuwasaka watu wenye vipaji akiwemo binamu yao Sammy ambaye alikuwa na ujuzi wa kuimba nyimbo aina za blues, lakini pia bila kusahau ujuzi wake wa kupiga nyuzi za gitaa. Sasa baada ya kukamilisha timu nzima na kutangaza mji mzima kuhusu eventi hiyo, usiku wa shughuli hiyo unafika, Sammy anaanza kupiga gitaa na kuimba mziki aina ya blues kwa hisia mno, mziki ambao unasafiri na kwenda mbali mno, mbali kiasi cha kuwafikia mavampaya na kuwafanya wavutiwe na kusogea pale eneo la tukio. Awali kabisa walipofika eneo hili la tukio, hao mavampaya walikataliwa kuingia kwa sababu ile lilikuwa ni event ya watu weusi tu, yani Black Americans, kwa ajili ya kujipongeza baada ya kazi ngumu za shambani, hasa za uvunaji wa pamba. Si unajua bwana, kipindi hicho maana ndo ilikuwa shughuli kubwa ya uchumi. So hawa mavampire walijaribu kuwashawishi sana kwamba wamekuja hapa kwa ajili ya burudani, wamefuata muziki. Wakajaribu kuwashawishi na wenyewe kuonesha kwamba na wao wanapenda muziki. Wakaanza kuimba baadhi ya nyimbo zao, lakini bado haikuwashawishi kuwaruhusu kuingia, hivyo wakawafukuza hawa mavampire. Ikabidi watii, wakatoka na kwenda kutulia nje kidogo, mbali na lile eneo la tukio. So wakiwa pale wakaanza kuimba baadhi ya nyimbo zao, lakini kwa sababu Smoke na Stack ni watu wa biashara, wakaamua kumtuma bibi Mary. Huyu ni mzungu, lakini alikuwa na mahusiano na pacha mmojawapo wa Mike B. Jordan. Sasa sijajua ni Smoke au Stack.
Ikabidi wamtume huyu Mary aende kuongea nao wale waone kama wamekuja kwa ajili ya business au wamekuja kuwachola tu. So Mary akaenda mpaka pale walipo wale watu na kuanza kuongea nao. Baada ya kubadilishana mawazo mawili matatu, wakampa vipande vya dhahabu na kusema kwamba hiyo ndiyo hela wanayoitumia katika nchi yao. Kwa hiyo kuhusu hela wasijali, hela zipo za kutosha, ni wanachotaka wao waruhusiwe waingie wakafanye wakaenjoy na wenyewe. Si unajua pale ni eneo la good time. Basi bibie Mary akapokea vipande vile vya dhahabu na kuvikagua ili kuvithaminisha. Kwa kweli vilikuwa vinavutia sana, na yule vampire akachagiza kwamba pesa hiyo ilikuwa ina thamani sana na imetoka katika nchi za mbali mno ambao wewe hujawahi kufika na wala huwezi kufika katika nchi hiyo. Yeah, sasa wakati wakiendelea na mazungumzo yale, mixa kuimba pamoja na kucheza, bibie Mary akaanza kuhisi vitu vya ajabu, maana wale mavampire walikuwa wakishaanza kummezea mate. Walikuwa wakimtazama kwa matamanio makubwa sana, maana unajua vampire na damu bwana. So vampire akikaa na binadamu kama vile muda wote ananusa damu tu, anatamani kula. So akawa anamwangalia katika jicho la matamanio sana na kutamani kumla. So Mary baada ya kuwaona wale mavampire wakiwa katika hali ile, akawa anakosa comfortability, akajikuta yupo katika mazingira ambayo yeye mwenyewe hakuhisi yuko poa, hivyo akataka kuondoka mara moja, akimbie kuelekea kule ndani walipo Smoke na Steki. Lakini kabla hajaondoka, unawajua mavampire huwaga wana spidi kubwa sana kuliko binadamu wa kawaida. So yule vampire aliruka na kwenda kumng'ata Mary pale pale, akabadilika na kuwa vampire. So Mary baada ya kufa akafufuka tena, na baada ya kufufuka akawa tayari kishabadilika kuwa vampire. So akaamua kurudi kule kwenye eneo la tukio lile, kwenye ile baa ambao walikuwa wameweka event yao Smoke na Steak. So baada ya kufika pale, kwa kuwa ni mwenyeji, wakamruhusu tu aingie, lakini kumbe tayari alikuwa kashabadilika, si yule tena ambaye walikuwa wanamfahamu. So kufika pale akamchukua mpenzi wake, wakaingia naye chemba. Baada ya kuanza kufanya yao hapa na pale hapa na pale, akashindwa kujizuia, akamng'ata yule pacha wake na pacha mmojawapo wa Michael B. Jordan. Sasa sijajua ni Steak au ni Smoke. Baada ya kumng'ata anafariki. Naam, baada ya Steki kung'atwa na kufariki pale, ilikuwa jambo la huzuni sana, maana Smoke alikuja akawa akashachelewa, akashakuta ndugu yake kashang'atwa hivyo tayari kashakufa. Na jambo alilolifanya, alichukua bunduki yake na kumshambulia bibi Mary. Alimpiga risasi karibia 18, lakini Mary hakufariki. Unajua vampire hawafi kirahisi. Kuwaua vampire inabidi uchukue, kuna kipande cha mti maalum uchome kwenye moyo wao, hivyo ndo vinavyowaua, au wachome na kitu chenye shaba ndani yake. Hicho ndo vitu pekee vinavyoweza kumuua vampire. So walivyorusha zile risasi, ilikuwa ni kazi bure tu, maana vampire hafi kwa risasi. Baada ya kupigwa zile risasi akaamua kukimbia. Smoke akabaki anaomboleza kifo cha ndugu yake. Aliomboleza kwa muda mrefu, lakini baada ya muda Steki anakuja kuamka akiwa tayari ni vampire. Sasa hawa kwa kuwa hawakuwa na ujuzi wowote kuhusu vampire, walifurahi ndugu yao kurejea, lakini ndani ya ile crew kulikuwa kuna mama mmoja ambaye yeye alikuwa anajulia haya mambo, akamwambia Smoke, huyu sio ndugu yako tena, maana ndugu yako kashakufa. Huyu si ndugu yako tena, ndugu yako kashakufa na huyu tayari kabadilika kawa vampire. Unakumbuka Mary alichokifanya pale? Tulimpiga risasi nyingi mno, lakini hakufa. Hii inamaanisha tayari na huyu kabadilishwa kawa kama alivyokuwa Mary. Kwa hiyo kuwa naye makini. Sasa kumbuka, wakati wote huo wakijadili hatima ya mtu mzima Stake, walikuwa wamemfungia katika chemba moja kwa ajili ya usalama wao, maana unajua walikuwa hawana uhakika bado kama je, mtu huyu atakuwa tayari kashabadilika na kuwa vampire au atakuwa bado katika hali ya ubinadamu wa kawaida. So wakawa wamemfungia katika chemba moja, lakini wakati wakiendelea na ile discussion ya nini wakifanye kuhusu Stake, ghafla Stake akafungua ile chemba kwa nguvu sana, akavunja ule mlango na kutoka akiwa kabadilika kabisa, yani sio Stake yule waliokuwa wanamfahamu.
yani kawa vampire. Si ndio? Basi Steki akatoka na kwenda moja kwa moja hadi nje, anakwenda kujoin na timu ya mavampire wenzake. So gang likazidi kukua, gang gang. Basi timu ya mavampire ikazidi kuongezeka, maana kila aliyekuwa aking'atwa alikuwa akimng'ata mwingine, kila aliyekuwa aking'atwa anamng'ata mwingine, kila anayeng'atwa anamng'ata mwingine. Hatimaye timu ya mavampire ikawa kubwa sana kiasi kwamba binadamu wa kawaida wakawa wamebaki wachache mno. Sasa hii vita ilikuwa kali mno kiasi kwamba ilidumu mpaka alfajiri. Alfajiri jua lilipokuja ndo lilikuja kuamulia, kwani mavampire wote waliteketezwa na mwanga wa jua. Kama unavyojua vampire huaga hawawezi kabisa kustahimili kwenye mwanga wa jua, ni lazima wateketee papo hapo. So na hawa vampires waliteketea wote. Ndipo kijana Sami anaamua kurudi nyumbani kwa baba yake na kumkuta akihubiri. Katikati ya ibada anafungua mlango na kuingia ndani. Kila mtu aliyekuwepo mle ndani anashtuka na kumshangaa Sami. Baba yake anamsogelea na kumkumbatia kwa uchungu na kumwambia, mwanangu, umeingia kwenye njia ya uovu, unatakiwa sasa kurejea kwenye njia ya haki. Tupa gitaa Sami, tupa na urejee. Basi Sami akakubali kutupa gitaa lile, akalitupa na kuamua kurudi kwenye njia tena ya haki ama njia ya dini kama alivyokuwa akimwelekeza baba yake. Lakini kwa upande wa pili sasa, tunamuona Smoke baada ya kufiwa na mpenzi wake ama mwanamke wake ambaye alikuwa na ujauzito wake, lakini pia ndugu yake ama pacha wake Stake, aliamua kwenda kuomboleza msiba wa hao wapendwa wake kwa kuwafanyia mazishi pamoja na kuwaombolezea kwa kuwalilia, lakini bila kusahau akaamua pia kwenda kulipa kisasi kwa watu wenye ngozi nyeupe, namaanisha wazungu, kwa sababu wanaamini hawa mavampire wa kwanza kabisa walikuwa ni wazungu ama watu weupe, hivyo anaamini wale ndio walikuwa sababishi ama chanzo cha kifo cha hawa wapendwa wake. Kwa alienda na magazini kubwa sana akaenda kuanzisha vita ambayo ilikuwa ni mtiti mkubwa sana mwishoni pale. Kwa tambara letu liliishia katika sini hii ambapo pacha huyu mmojawapo wa Michael B. Jordan mwite Smoke alienda kuanzisha vita kubwa sana kati yake yeye na watu weupe. Zilirushwa sana njugu pale, mtu wangu. Naam, hilo ndilo tambara letu la leo. Unalikosaje sasa? Kwa mfano, ili kupata uhondo kamili na mengine mengi niliyoyaacha humu ndani, inabidi sasa ukalichukue hili tambara linaitwa Sinners la mwaka 2025. Uzuri wake unapatikana katika quality mbalimbali mpaka 1080 ile pixel za juu kabisa, unaweza ukaiangalia bila ukungu wala vivuli vyovyote kabisa. Asante sana kwa kuangalia video hii kuanzia mwanzo hadi hapa. Kwa leo sina cha ziada zaidi ya kukuomba usubscribe kama hujasubscribe chaneli hii na kuwa miongoni mwa wanafamilia hii kubwa tunayoijenga kila siku, ili usipitwe na contents kali kama hizi. Hadi wakati mwingine, chao.